Yangu
Na ilikuwaje mpaka ukatamani kunywa sumu?
Ile simu kwa mnunua tu simu macho matatu hizi za kisasa hizi inaitwa iPhone. Mle mle mtaani akaanza kudate na marafiki zangu yani. Amewekea password kila sehemu. Yani nimetoa hela yangu nikamnunulia hiyo simu.
Ilikuwaje ukaahirisha kujinyonga?
Na mimi namwacha. Nafanya mambo yake basi sawa. Kwa vile mama uko busy sawa. Mimi nimemgharamikia kwa
Watu wengi wanapitia vitu vingi ili kupona stress. Wewe ulipona kwa staili gani? Yaani ziliishaje? Yaani ulimsahau yule mwanamke, ushamuonga, ushamgharamia, ushamfanyia kila kitu. Stress zako ziliishaje? Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena nimekutana na jamaa ambaye amenipigia story yake hapa. Mkasa wake ni wa kusikitisha sana. Kwa namba kama una moyo wa mgumu ambao unaweza kuvumilia machozi, naomba usikize mkasa huu, lakini kama una moyo basi naomba tu uache, kwa sababu ni mkasa unaoumiza sana. Ni vijana wachache sana wanaopitia mkasa kama huu afu wanabaki hai. Wengi wanajiua, wengi wanakunywa sumu, tumeona sasa watu wanajinyonga. Kwa naomba tumsikilize alivyotuelezea ilivyokuwa. Unaweza ukajifunza na wewe kitu. Karibu sana. Sasa ilikuwaje?
nilikutana naye alikuwa mnadani, lakini kwa mazungumzo yake alikuwa ni mwanachuo, alivyoniambia yeye ni mwanachuo. Kwa mimi kwa vile tayari ameshaamua kunipenda mimi na mimi ndo nimempenda, lakini mapenzi yetu pale kwanza kabla ya yote yeye aliniita kaka samani, bila samani dada, mambo poa, kwema kwema, naomba nani nipige namba simu yangu, naomba niweke namba ya simu yako nipige. Ikabidi hana shida, nikachukua simu yangu nikampa, kapiga simu yake, bahati mbaya haikupatikana. Kwa maana akasema nahisi nimepoteza simu yangu. Akasema umepoteza kila sisi, mbona hivi? Akasema so mnadani hapa mambo mengi, niko na kazi simu yangu vile ndogo hapa haina shida, basi nipotezee tu, tutafanya sasa, ishapotea basi poa, haina shida. Tukaendelea pale kuwasiliana pale, kuongea naye yule dada pale, hasa kuongea naye vile ukaelekea mpaka kupendana tayari, nikampenda pale dada, kusaidia sana hivyo hivyo, nikakawa mtu ambaye mpenzi. Sasa mpenzi mwenyewe tukawa namsaidia mambo mengi sana, sababu kidogo kipindi hicho nilikuwa na hela kidogo. Kwa alikuwa akiniomba tu, akiomba mama na shida na chips, na baba na shida na chips ya kuku, paja kuku na nunulie tu fresh. Maisha kwa yanaenda fresh tu, kwa mazingira kwa vizuri. Kwa ilifika tu akani kule chuo akawa akaomba, bwana sisi hata kukua na simu hatukatazwi. Kwa hiyo naomba na mimi nipatie simu, ninunulie na mimi simu mpenzi wangu. Akabidi swala simu tu, halina shida. Kanunulia simu kwa hiyo tu simu macho matatu hizi za kisasa hizi inaitwa iPhone. Nimchukulia. Kwa hiyo simu akawa anatumia. Sasa tayari mimi hapa mazingira nyumbani, akawa anakuja kuja mara moja moja siku za weekend, alikuwa anakuja nyumbani hapa. Ni mtu kweli ana muonekano wake ni mzuri sana kwa mtu yote akimuona, alikuwa ni hapindishi macho pale, alikuwa ni mke ambaye mzuri hata mtaani pale, ikiwa ni yote akimuona pale, alikuwa ni mtu ambaye anatamaniwa sana na watu wengi, yule binti. Kwa sasa kwa maana mimi ikiwa ni kwa vile wangu sasa, hata akiondoka zake akienda kutembea tembea zake, mimi siwezi kumfuata kila sehemu, kwa naenda kwa mtaani kwangu akaanza kupazoea na kujulikana pia. Mle mle mtaani akaanza kudate na marafiki zangu yani.
Ulijuaje kama anadate nawe? Ulimfumania au ulijuaje?
Kujua kwanza nilikuwa na watu na marafiki zangu wananiambia, sababu mimi mtaani pale anajulikana sana kuliko hata yeye mwenyewe. Yeye ni amefika nyumbani kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo mimi najulikana sana kuliko hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wakimuoa, mara nyingi walianza watu kumuona akiwa na mimi. Kwa hiyo mpaka wanakuja kudate na watu wengine, wao wenzangu mimi wakawa wanaleta taarifa baadhi. Lakini nikasema sio shida. Kwa mimi nifuatilie, nikawa nafuatilia. Sasa ile simu akawa sasa simu yenyewe ikawa mimi hata kuishika siwezi kuishika. Yaani simu yeye ikawa yeye kama ya kwake. Yeye kama yeye siwezi kushika simu muda mwingi simu yani amewekea password kila sehemu. Basi ikabidi mwa vile mimi nishakubali, nishampenda, nisi sikuchunguza sana, nitavumbua mambo mengine. Nikakaa kimya tu ili siku ziende fresh. Basi dada bana akawa anaenda mara kidogo, mara akaanza bize mwingi sana, sasa ukaongezeka ubize. Chuo. Sasa siku za weekend alizokuwa anafanya alikuwa anaacha kwa ajili ya kukaa na mimi siku za weekend aendi chuo, akawa anaondoka tu, ana bwana leo niko busy kule chuoni kule. Chuoni kwenyewe mimi sikujui, siwezi kufuatilia mpaka mambo ya chuoni. Na mimi namwacha, nafanya mambo yake, basi sawa. Kwa vile mama uko busy sawa.
Lakini simu yangu anayo anatumia. Mimi napotezea, lakini akiondoka namba nyingi, muda mwingi yuko busy, anaongea na watu kibao.
Lakini simu ushamnunulia sio ya kwako tena, au ulimnunulia ukifikiria kwamba ni ya kwako, umemkopesha au yani ukishampa mtu simu yake umemnunulia,
Simu nimemnunulia mimi ya kwangu, yani nimetoa hela yangu nikamnunulia sio simu. Sasa mimi inaniuma sasa, ikawa inaniuma hiyo hali, mimi nimemgharamikia kwa sababu mwanzoni pale namnunulia simu haonyeshi mbwembwe hizo anaonyesha sasa hivi. Alikuwa haonyeshi, ingekuwa anaonyesha nadhani nisingemnunulia hiyo simu.
yani maana mapenzi yalishuka, au alikuwa amepata anachokihitaji kwa akawa na labda kama vile anakudharau fulani, au
Yeye alinidharau kwanza simu hiyo, baada ya kununulia simu maana mimi vitu vyote anavyohitaji namnunulia. Alihitaji simu, simu hiyo ya gharama inaniuma sana mpaka leo hii nilimnunulia na hiyo simu. Nashangaa mwanamke alikata mawasiliano na mimi. Huko chuo alikoenda akaenda mazima. Nikawa nawaza shida nini? Simu kupiga simu iko hewani, sio iko hewani, iko hewani na anakuwa yani muda mwingi anatumika, muda mwingi anatumika, simu yake inatumika.
simu ilikuwa busy kama vile ni mhudumu wa, yani ni customer care.
Yaani mimi muda mwingi anaongea na watu. Watu wenyewe anaongea ni ukiangalia hamna tu, kwa sababu nimekaa naye nimemchunguza, sio mwalimu na sio ndugu zake, ni hawa watu ambao wanaume kama mimi ambao wanampenda kama wanavyompenda mimi. Kwa maana mwanamke chicho niuma sana za mimi kwa kumpenda kwangu mimi, kumkabidhi huu ndo atakuwa faraja langu la moyo, akawa amenitenda kitu ambacho kimeniuma sana. Na yule mwanamke alikaja alikata mawasiliano na mimi, akawa mtu wa kule kule chuo nafikiri, mwanzo kwa mazungumzo yake mimi niko kwa sababu ni yeye alienda chuo, machuo kama mazima, kwa sababu hapa sio kama nyumbani kwangu geto kwangu hakuja na nguo zake. Akishakuja tu na zile nguo alizokuwa amevaa, hawezi kuja begi zima. Anakuja tu anakaa siku moja siku mbili tatu, anaondoka zake, labda nguo zake mbili, akiondoka ndo ameenda tena mpaka tena za weekend tena. Kwa hiyo ikawa imekata hivyo na simu yangu ameshachukua.
Na ilikuwaje mpaka ukatamani kunywa sumu?
Mimi nilikuwa nawaza kwa sababu mwanamke nilikuwa nampenda. Kwa nikafikiri hivi mimi sasa mimi sioni wanawake kumbe wote wale wale, nikawa mbana ilifikia hivyo. Haina haja ya kuishi na wanawake wa design mpaka kama wanawake wa design hii siwezi kukaa nao. Mimi nilifikia hatua hiyo.
Na uliniambia kwamba ulitaka hadi kujinyonga, ulikuwa ushatafuta mpaka hadi kamba. Ilikuwaje ukaahirisha kujinyonga?
Hiyo swala hilo bwana nilifikiria kweli hivyo kwa sababu mimi nilitumia na mipira mikanda tu ya kawaida tu hii ambayo ya nani sio ya ngozi. Bahati nzuri nilifunga kweli kujinyonga mimi. Nilining'iniza pale kwa sababu chumba changu kile pale hakina single board, mbao unaziona mbao zile za bati zile mbao. Nilifunga pale nikachukua stuli pale nikafunga nikaning'iniza shingoni pale. Bahati mbaya tu ile kamba ilikatika pale, bado katika pale kamba nilidondoka nilipoumia, nikasema sirudi tena kujining'iniza kule juu. Kwa hiyo nikawa nimegairi kujinyonga, lakini nikawa tu naendelea na maumivu nayo hivyo hivyo. Nilipondoka pale niliumia tu nikagairi kujinyonga.
Na ilikuwaje stress ilikuja kuishaje? Maana kuna ile mtu unapoachwa na mwanamke unafanya nini unapata ni stress, wengine wanashauriwa na marafiki, wengine wanaenda kwenye hadi kutumia muda dawa, wengine wanahospitali kupata zile counseling, yani wanaenda kupewa ushauri. Watu wengi wanapitia vitu vingi ili kupona stress. Wewe ulipona kwa staili gani? Yaani ziliishaje? Yaani ulimsahau yule mwanamke, ushamuonga, ushamgharamia, ushamfanyia kila kitu. Stress zako ziliishaje?
Yule mwanamke, yani mimi stress zangu nikimkumbuka sana mpaka na zinarudi stress zangu nikimkumbuka, sababu mwanamke ambaye kwanza ni mzuri, ameumbika, ukitembea naye, yani kila mtu, kila mwanaume lazima ashawishike. Kwa sasa mimi stress zangu nikivuta taswira kwake lazima nimkumbuke mwanamke. Kwa hiyo ila mimi kwa vile sina mawasiliano naye na sina picha zake kwa hapa nilipo hapa, simu nimenunulia ni alikupo nayo yeye mwenyewe na akakaa nayo huko, nafikia alipiga yeye ndo tulikuwa tunatumia kupiga picha siku simu yake ile kubwa ile. Kwa hiyo vitu vyote viko kwake. Kwa maana inawezekana labda ndo sababu ya kutokumkumbuka sana, kwa mimi sina kumbukumbu yoyote zaidi ya kukaa kumzungumzia ndo nimkumbuke. Kwa ndo shida iko hapo. Kwa mwanamke aliondoka, alinitapeli simu yangu kweli, alinitapeli simu yangu.
Kwa sasa hapo ulipo hutamani tena kujiua wala kufanya kitu chochote au kujifanyia kitu kibaya kama ulivyokuwa umetamani mwanzo kujifanyia.
Mimi kwa vile amefanya hivyo, binadamu kutana, milima ndo haikutani. Ipo siku nitamuona tu, mimi na imani hivyo. Na
Kwa hiyo naamini bado atakuwa mke wako.
kweli na imani bado kuwa mke wangu, sababu ni mtu ambaye nampenda sana. Si yule kama akabadilika, lakini kwa jinsi ninavyomjua mimi bado nampenda.
Mfano sasa umekutana naye papo, utaanza kumdai simu au utaanza kutaka awe mke wako?
Mimi nitahitaji tu kwanza awe mwenzangu, mambo ya simu kama tununua hata nyingine tena. Ila kwamba turudishe moyo wake tena kama zamani ilivyokuwa.
Lakini kuna watu wanadai kwamba usaliti ni kama ngozi. Yaani tabia ni kama ngozi, haibadiliki. Kwa na usaliti ni mtu mwenye tabia hiyo. Na inaweza kawa ni kama ngozi. Wewe unaamini kwamba sasa atakuwa ameshabadilika kwa namna yoyote?
Ujue hata hali inayotokea hii hapa inafika hatua yake inabadilika. Hali alionayo hata kama ya kuwa wanaume wengi, hata kama ni yeye kwa vile ni mzuri, itafika siku atabadilika na imani hiyo.
Kwa sababu ni mzuri na wanaume wengi, unahisi kwamba kuna siku akiwa mbaya hata kuwa na wanaume wengi. Je, wewe utampenda akiwa labda mbaya au kama ni umri umeenda kwamba kuna maana mwanamke kawaida tunajua ni ukweli kwamba kuna muda ambao anachuja in short tu. Je, unaamini wewe wakati huo utampenda kama ulivyokuwa unampenda akiwa bado wanasema nani mbichi?
Mambo ya kesho siwezi kuyajua, lakini naangalia mimi leo ambao naiona yuko vizuri kwa maana unavyompenda wewe leo, sijajua kesho yake. Ila mimi nampenda kwa leo. Nikimuona tu nikiridhika naye ndo hivyo hivyo. Mambo ya kesho siyajua kwa sababu mimi hapa nina hela ambazo nilikuwa zinamumudu hata yeye mwenyewe. Alikuwa tunakaa tunakula tu mambo safi, labda nikiishiwa hela na yeye aje abadilike kwa sababu labda mimi sina hela, labda tuseme hapo, lakini sitarajia, hamna mtu anatarajia mambo ya kae ovyo. Hata tuna nia ya mambo mazuri kila mtu.
Hebu basi wape ushauri vijana wale kutazama pale ambao wana tabia ya kuhonga, afu wana tabia, wana stress, afu pia wanaamini kwamba nikimnunulia mwanamke simu atakuwa mwanamke wangu. Hebu wape neno hapo wakusikilize. Wanakusikiliza sasa hivi.
Kwangu mimi tunachokiona kwa wenzangu ambao wanapenda, kwa sababu upendo upo kwa kila mtu. Ukimpenda mwenzako, nafikiri upendo kama kikohozi tu hakijifichi. Onyesha upendo wako kwa mwenzako, mpe nia ulionayo, mueleweshe kama mkikubaliana. Haya mengine ya masuala si ya simu, masuala si ya nini, yasiumize sana kama ilivyoniumiza mimi mpaka nikataka kujiua. Itakuwa sio vizuri. Wewe kama umeamua kumgharamikia, mgharamikie kadri ya uwezo wako, ili kwa sababu na wewe unachokitaka kwake utakipata. Unachotaka kwako utakipata kwake. Kwa maisha yanaendaga hivyo.
Vijana, nadhani mmemsikia huyo mshikaji vizuri. Alimpenda mwanamke akamnunulia simu, lakini mwisho wa siku kaachwa. Alitamani kujiua, akapata stress, akajaribu kujinyonga, lakini hadi leo Mungu amesaidia, yuko tena hai. Mikasa kama hiyo utakuwa unaipata mahali hapa, lakini uwe umesubscribe channel hii. Cha msingi ni kusubscribe. Gusa neno subscribe hapa chini. Ukishaligusa neno subscribe utakutana na alama ya kengele, utagusa neno alama ya kengele. Pia kuna zawadi ambazo natoaga mara nyingi hapa, voucher. Ukiangalia video hapa unatoka na voucher. Kila siku tunatoa voucher. Kwa kama kuna vipindi kwa siku hakikisha unaangalia vipindi vyote. Kuna kipindi ambacho kitabahatika kuwa na zawadi ya voucher. Voucher inakuwa ni unaandika namba. Wa kwanza kuingiza itakuwa ni ya kwake. Kwa hiyo nakusihi sana, karibu kwenye channel hii. Ulikuwa na mimi Deo na mwenzangu jina lake amejitambulisha pale mwanzo. Tuwatakie siku njema. Bye.